Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bro, mambo vipi?
Safi bwana, kwema?
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Tumeona ameweza kuondoshwa katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Unauzungumziaje kwanza hii?
Sisi bwana tumeenda kushiriki kule na tumekubali matokeo jinsi yaliyotokea, ni mojawapo ya mchezo, kwa sababu asiyekubali kushinda si mshindani. Sisi kikosi chetu kwa kama majaribio ya kikosi cha pili ambako kwa wafanye mazoezi ndo walikuwa wanajaribiwa na kocha. Kwa hiyo wamejitahidi kadri ya uwezo wao, ila uwezekano wa kupata ushindi tumetolewa, sisi tumekubali matokeo. Bado tuna imani na timu yetu, na zidi mbele ya ligi kuu tunaporudi bado tutazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo huu ni mojawapo wa mchezo, sisi tumeridhika na matokeo tuliyopata, kwa sababu ndio mojawapo ya mchezo imetokea, hatuna jinsi. Kwa hiyo tumefurahia ile iliyotokea, kwa hiyo tunakubali, tunawapa support wachezaji wetu, wala hatutaki tuwavunje moyo, kwa sababu hii ni mojawapo ya matokeo. Wamepambana kadri ya uwezo wao, imeshindikana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata, tunarudi nyumbani kujiandaa na ligi kuu, tuweze kusonga mbele na mambo mengine.
Unadhani kitu gani ambacho kimewafelisha? Maana nyinyi ndio mlikuwa mabingwa watetezi wa Mapinduzi Cup.
Hii ni mojawapo ya mchezo, ujue kila timu imejipanga kutokana na mashindano haya. Kwa hiyo wamejitahidi kadri ya uwezo wao, imeshindikana. Kwa sababu ukiangalia kile kikosi cha pili, kikosi cha kwanza hakijacheza kabisa ukiangalia. Kwa hiyo wale waliopewa nafasi ya kucheza, wamepewa nafasi ya kocha wajitahidi waonyeshe uwezo wao, ila ndio imeshindikana. Matokeo yaliyotokea basi inabidi turizike nayo, kwa sababu ni mojawapo ya mchezo iliyotokea, tumekubaliana nalo, ila kuna marekebisho fulani yalikuwa yafanywe na benchi la ufundi, kasharekebisho, basi timu bado ni nzuri tu. Kwa sababu wachezaji kuna ile hali bado ya kujipambana, kuna wachezaji bado wako morali ya kupambana bado iko chini. Lakini nadhani kitachoendelea mbele, kocha ashaona mapungufu ambayo yapo, basi atarekebisha akirudi kwenye uwanja wa mazoezi watarekebisha, timu bado ni nzuri tu.
Sawa, na Simba tuliona mlienda na wachezaji full mkoko, aliokosekana ni baadhi tu kama Clatous Chota Chama. Je, kwa nini mlianza na wachezaji wa kikosi cha pili, kikosi B? Mliadharau mashindano au ikoje hii? Labda mlikuwa na mbinu kusema kwamba mnadhana ile kwamba anachukua Mapinduzi Cup NBC anakosa?
Hapana, sio hivyo. Unajua kocha, wachezaji wengi wameenda, hata kina Saido, wakina Sako wote walikuwa jukwani kule. Alikuwa anawapa nafasi wachezaji ambao hawakuwa wapate nafasi kwenye ligi kuu, ili mradi nao waonyeshe uwezo wao kwamba kwenye mashindano yale. Lakini sasa wale wachezaji wote waliocheza ni wachezaji wa Simba wote, wote ni wachezaji wote wa Simba. Kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi ya kucheza katika timu. Kwa wale wamepewa nafasi nao waonyeshe uwezo wao, kwa sababu hawakuwa wapata nafasi huko. Wale wamepumzishwa tu kwa sababu wale ni binadamu wanachoka. Kwa hiyo sisi tumekubali matokeo, hii ni mojawapo wa mchezo na wala hatukudharau mchezo. Tumepambana, tumekosa nafasi ya kuendelea, basi tunashukuru Mungu kwa ile tulichokipata.
Kocha mpya aliyokuja amekuja na gundu au inatengeneza tafsiri gani hii?
Aso gundu. Yaani katika swala la mpira hili swala linatokea. Swala linatokea katika mpira. Kama mtu ambaye anajua mpira, hawezi kusema ni gundu. Kwa sababu wale wenzetu waliotutoa nao walijipanga katika mashindano ile, nayo ni timu iliyocheza. Kwa hiyo wamepambana, wamepata nafasi, wamepita, basi inabidi tukubali matokeo yaliyotokea. Lakini kusema kocha kaja na gundu, hapana, kwa sababu kocha yenyewe hajaanza kwanza kuifundisha timu. Sawa? Au mwalimu wetu wa sasa Juma Mgunda sio kwamba kafanya, alikuwa anajaribu kuwapa nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu. Kwa hiyo amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini ndio hivyo imeshindikana. Hamna haja ya kumlaumu mtu. Yale ni mashindano ya bonanza kama tuna watu wanavyosema, lakini watu wanaenda kujaribu bahati, tumeshindwa basi sisi tunarudi.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa wapenda soka ambao wanakutazama saizi.
Mimi naongea kama kwa washabiki wenzangu wa Simba kwanza. Swala la umuhimu tukubali matokeo ambayo wametoka, kwa sababu wale wachezaji waliocheza kule ni wachezaji wa Simba, sawa? Na ni wachezaji ambao kwa wapate nafasi kwenye timu. Kwa hiyo kocha alikuwa anajaribu kuwapa nafasi wale ili mradi wapate na nafasi ya kuonekana kwenye timu pale kama hiki kipindi cha usajili, waweze kuonyesha uwezo wao ili kocha mpya waone uwezo wao. Lakini ndio hivyo tulichokipata na washabiki wa Simba, inabidi tuwe na uvumilivu na tukubali matokeo ambayo tumeyapata. Tushukuru Mungu kwa tulichokipata, kwa sababu yale mashindano tumewahi kushiriki tumekosa, basi inabidi tuvumilie mambo, tuje tujipange tena kwenye simu na tusikate tamaa kwamba timu yetu iko hivi na hivi na hivi, bado tuzidi kuisupport timu ili mradi, kwa sababu si mashabiki wale kuisupport timu hawezi kufanya vizuri. Tujipe matumaini kwamba timu yetu bado ni nzuri na usajili bado unafanyika, bado mambo yatakuwa mazuri tu.
Kushukuru sana.
Lile kule sio kama kuna kukosa mambo mengine, mambo mengine yanaendelea.
Sawa sana, nikushukuru sana.
Ila mashabiki wa Yanga wanaongea ila naona kesho safari nayo inawahusu. Tupo hapa tunaongea, ila kesho nao wanarudi, tunapanda boti kesho kutwa na wanarudi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.